Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu sana, mpaka sasa hizi tunaona hali ni utulivu, hali imetulia, ni shwari kabisa, tunaishi kwa amani mpaka sasa hivi na tunategemea amani kuendelea katika mji wetu, na ndio maana mpaka sasa hivi sisi tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sana mpaka sasa hivi kwa kwetu sisi kuna amani alhamdulillah. Ni tofauti na kwa wenzetu, tunaona kwenye vyombo vya habari, tunaona kwenye mitandao ya kijamii kama sasa hivi hakuna amani kabisa kwa upande wa wenzetu, lakini kwetu sisi ni shwari alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hilo tunashukuru Mungu. Kwanza nashukuru Mungu, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miundombinu zake nyingi ambazo anatufanyia. Nashukuru Mungu sana. Tukiangalia kama barabara yetu hapa sasa hizi tunakanyaga bila wasiwasi wowote, tunaweza tukatoka Chake mpaka Wete, tunaenda kwa muda mfupi, tofauti na wa mwanzo. Sisi mwanzo tulikuwa tunaenda zetu, tunataka tuharakie kazini. Unakuta kama mimi nafuatilia biashara yangu binafsi, lakini ni lazima niifate Chake. Inabidi unaweza nikatoka hapa saa 12 alfajiri nikarudi hapa kwenye saa 10. Lakini sasa hivi alhamdulillah tunashukuru hilo. Mimi kule naweza nikaenda kwa usafiri hata wa gari za hivi za abiria, naweza nikaenda kule kwa pengine kwa lisali moja tu nikarudi hapa baada ya masaa mawili mimi au matatu tayari niko zangu kazini kwangu. Hilo nashukuru Mungu sana, namshukuru sana kwenye miundombinu yake, yupo vizuri.